Soma. After these things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, "Fear not, Abram. I am your shield, your exceeding great reward." Praise the Lord. The Bible says, Mungu alimuita mtumishi wake Abraham. Lakini kabla Mungu amuite mtumishi wake Abraham, and Abraham, in the beginning, Abraham hakuwa na jina ambayo ni Abraham, alikuwa na jina ambayo ilikuwa inaitwa Abram. Na in Genesis chapter 12, hapo ndipo Mungu anamuita Abraham kutokana atoke katika nyumba ya baba yake. Akamwambia in Genesis 12, Abraham, toka katika nyumba ya baba yako, enda mahali ambapo nitakuonyesha. Don't forget, mwezi huu tumekuwa tukideal na kitu inaitwa the mind and the plan of God. So bado tuko katika series ya Jeremiah 29 verse number 11. Praise the Lord. Na Mungu alikuwa na mawazo, alikuwa anawazia a man by the name Abram. Na leo Mungu ana mawazo mapya ambayo anakuwazia. Can someone say amen? Abraham alizaliwa katika foundation ya ambapo alikuta baba yake na wazazi wake walikuwa wanaabudu miungu mingine kando na Mungu ule wa Israeli. Let me put it like this. The house of the father of Abraham ilikuwa ina worship another god, not the living God. So Mungu katikati ya hiyo nyumba akakuja na akajichagulia Abraham. Don't forget, like 2 weeks ago tulikuwa tunasoma about being chosen. Do you remember? Na tukasema ya kwamba Mungu ametuchagua. If you look hapa kwa madhabahu yetu, kuna mambo nimeandika na nimesema we are royal priesthood, a royal nation. So Mungu alikuja akamuita Abraham, akamwambia in Genesis 12, I will make you a nation. Hallelujah. So Mungu wetu leo anatuita so that aweze kutu make a nation. Not just only a nation, but a blessed nation. So that we may become a blessing, not only to ourselves, not only to our families, even to the society. Oh, hallelujah. So God is calling you on a table of blessing your life. God is calling you on a table of exalting you. God is calling you on a table of promoting you. Hallelujah. Oh, hallelujah. Do I have a church? Now, when we come in Genesis chapter number 15, the Bible says, Mungu akakuja, ama neno la Mungu likamkujia Abraham kwa maono. Na hapa usisahau, Abraham verse 2 inasema hivi, and Abraham said, Lord God, what will you give me, seeing I go childless, and the steward of my house is this Eliezer of Damascus. Verse 3. And Abram said, Behold, to me you give me no seed, O Lord, no one to inherit my house. Praise the Lord. So Abram alikuwa, if I may put it like this, Abram alikuwa ana stress, alikuwa na depression, akijiuliza ya kuwa ni nani atakaye nirithi. Don't forget in Genesis 12, Mungu alimwahidi Abram ya kwamba nitakubariki and I will make you a father of many. So today sisi tuko na promises. Mungu ametuahidi mingi. Wengine wameahidiwa na Mungu, nitawabariki na manyumba. Wengine wameahidiwa na Mungu afya. Wengine wameahidiwa na Mungu mambo makubwa. In your life, I know there is a promise of God, isn't it? Now, Abraham alikuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba ataibarikiwa, atapanuliwa, atatajirishwa. Lakini Abraham Akafika in a point ya kuwa na stress, akafika in a point ya kuwa na depression, akafika in a point ya kujiuliza maswali. Sasa Mungu amenibariki, ni nani atakaye nirithi? Wengi wanajiuliza maswali. It is true, nimegonga 30 years now. Who will marry me and I'm still single? Let me tell you something. The Bible says Mungu akamkujia Abraham usiku kwa maono. And leo ninatangaza Mungu atakukujia. God will visit you in the midst of that confusion. God will visit you in the midst ya hiyo stress uko nayo. If today education wanaweza sema watoto warudi shule. I know some of you hawana school fees. I know wengine hata saa hii kukula na kuvaa ni shida. That is the kind of stress Abraham alikuwa nayo. But in this stress Mungu alimwambia kitu, fear not. Oh, hallelujah. Leo nimekuja kuambia in a very short way, fear not, my brother. It doesn't matter what you are going through, fear not. Oh, hallelujah. Wengine wana trust Mungu kwa kazi. Wamesoma, wamegraduate. Some of them, they are graduates. Some of them wako bado tu na exam. And you are still asking yourself, Mungu, how will it come ya kwamba ni pursue hii mtihani na niweze kuachieve? Let me tell you something, fear not. The Bible says, Mungu akamwambia Abraham, I am your shield. What is the work of the shield? The work of the shield, sijui kama ninaenda kwa Kiingereza sana. The work of the shield. Shield ni ngao, isn't it? Ngao, kazi ya ngao ni nini? Kazi ya ngao ni kuprotect mtu. In another word, Mungu alikuwa anaambia Abraham ya kwamba ni mimi Mungu ambaye huwa anakulinda. That's why Mungu alitangulia na kumwambia fear not. Can I say something, my brother, my sister? Fear not. Corona will not kill you because Jehovah God, he will be your shield. Oh, hallelujah. They will not auction you because Jehovah God is your shield. Hakuna magonjwa itakayo kukamata, maana Jehovah, he is your shield. Have you forgotten? The Bible says in the book of Psalms 91 ya kwamba hakuna silaha, mkuki wa usiku na wa mchana utakaofanikiwa juu yake. Leo nimekuja kuambia wapendwa, hata kama kunaonekana kuna mkuki, huo mkuki hautafanikiwa. Oh, hallelujah. Hata kama wameenda kwa mchawi, hata kama wamepeleka majina yako kwa wachawi na kwa waganga, hata kama corona inaonekana ikiwa kama mshale umeanza kudunga biashara yako, Bwana anasema ya kwamba that I am your shield. Ha, hallelujah. In another word, hapa Mungu anamwambia Ibrahim, I will be protecting you. You will not die premature. Abraham anaanza kumwambia Mungu kitu moja. Abraham aliona ndani yake amekufa na hana mtu wa kumrithi. Yet he was still living. Mungu akamwambia, in another word, Mungu alikuwa anamwambia kitu moja, hautakufa mpaka nikupatie mrithi. I will protect you kwa kifo. Oh Jesus. The other day tulikuwa tunatoka Nakuru. Tulikuwa tunaenda maombi. Mtu ametoka from nowhere, ametufuata na gari. We were with Brayo and mama. Amekuja ametugonga na gari yetu ikabondwa in a very serious way. Lakini hata kusukumana even after 2 hours na kunyeshewa, Mungu alituambia kitu moja, don't pursue this man, I will bless you. Na hata ukiangalia gari yetu saa hii haikai kama ilikuwa na accident. Siku nyingine nimeenda kuingia Nakuru, mtu amekuja with a Subaru with a, I think a speed of 8 or 100, amenigonga. Nikaambia Mungu, ulisema utanilinda na gari haikubondeka. Hallelujah. If God is protecting me as your pastor, he can also protect you, my brother. He can also protect you, my sister. Hallelujah. So Abraham, Mungu akamwambia, I am the one who give you a reward. Leo Mungu anaenda kureward our life. Do I have people to say amen? Do I have a church to say amen? Hapa Mungu anamwambia, and you are exceeding great reward. I don't know how I'll put it in a Kikuyu. Nĩ ta Ngai ũrĩa ũkũrathimaga, Ngai ũrĩa ũkuongagĩrĩra na ũingĩ mũingĩ, Ngai ũrĩa ũkuongagĩrĩra na ũingĩ wa mwanya, Ngai ũrĩa ũkũrĩha, yani it's like paying back. In another word, Mungu anatuambia, na mimi huwa nimekuwa nikiwaambia sana, kila neno linapokuja ndani ya maisha yako usilichukue likiwa la kawaida, lichukue ni neno la kinabii ndani ya maisha yako. Hapa Mungu anasema ya kwamba I will reward you. Hii inamaanisha nini? Kuna kitu pengine nilikuwa nimepoteza, lakini Mungu anasema atani reward. Pengine kwa shule sikuachieve zile marks zinafaa so that niweze kuwa rewarded, but God has my reward. Can I put it like this, my sister? God has your reward. It doesn't matter ni nini umepoteza. Najua watu wengi, hata mimi, tunahesabu hasara. Saa hii mnajua vizuri hatukuwagi na hii namba kanisani. Mnajua vizuri tunakuwaga wengi. Na ninajua for those 4 months hatungekuwa penye tuko saa hii, tungekuwa hatua ingine. I know hata wewe haunge penye uko saa hii, ungekuwa hatua ingine mbele. Don't worry my brother, don't worry my sister, God will reward you. Hey, hallelujah. Verse 4, Abraham akaambiwa na Mungu kitu moja, for my word to come to pass in your life. Kuna ahadi mingi Mungu alikuwa ameahidi Abraham, na leo wewe ndio Abraham wa sasa. Kuna mambo mengi Mungu amekuahidi. Wengine tumeahidiwa watoto wetu wataenda ng'ambo. And I'm not talking about kwenda Middle East. I'm talking about watoto wetu kwenda Britain. Sio kuwa wajakazi. Oh, hallelujah. Mwaka huu I had an invitation ya kwenda Togo. Lakini wakati hii corona ilikuja, ilinizuia nisiende Togo. Lakini kuna ahadi Mungu ameniahidi atanipeleka kwa mataifa. Oh, hallelujah. Can I say something? God will reward you. It doesn't matter what you are going through, my brother. Hata nyinyi mko shule, hata kama uko class 2 or class 5, don't worry. Usijali, Mungu ana njia ya kukufanya the head. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Leo nimekuja kwa njia kifupi kuambia kitu moja. Nimewambia don't fear. Hautakufa. Hautakufa ukiwa maskini. Hautakufa premature. Last year niliwaambia kitu moja. As long as I am your pastor, kuna mambo, kuna magonjwa hautagonjeka. Niliwaambia hamutagonjeka kansa. Na tuliona mmoja alikuwa wetu hapa aligonjekaga kansa, lakini kwa ajili ya yeye kuwa kwa madhabahu haya, kansa haikumpata tena. Leo nimekuja kutangaza kama Mama Mageshure aliponywa cervical cancer instant, hata wewe unaweza ponywa. Niliwaambia last time, kuna watu Mungu amefungulia hapa, wengine wakiwa na magonjwa sugu. Akina Mama Kamau wanajua na Pastor Joyce wanajua. Kuna watu wengine tumeombea hapa wakiwa na difficult issues, wengine wakiwa HIV, after wamepona hatuwaoni. Hallelujah. Wengine walikuwa na my issues. Leo nakuombea my sister Mama Kim, Mungu akikubariki, wacha kuhepa, tulia. Hii baraka ya kuchota na kikombe maji na mfereji, kwa hii ni tank. Imagine unachota maji na kikombe hapa, Na unaenda 20 kilometers so that ukae chini ukunywe maji. Itafika kweli? Kaa hapa, kunywa maji yako vizuri. Hapa kuna kibali chako, hapa kuna promotion yako, hapa kuna ndoa yako, hapa kuna mume wako, hapa kuna digrii yako, hapa kuna gari yako. Ai, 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 ai. Hapa kuna nyumba yako. Hapa I'm not talking about hapa tu. I'm talking about hapa. Tutakuja graduation ya Kimani. Kuna digrii ya Kimani kwa hii madhabahu. Kuna kigari kia Kimani madhabahuni haya. Kuna kinyumba kiako kwa madhabahu haya. Kuna kazi yako kwa madhabahu haya. Hivyo ndivyo Abraham alikuwa anaambiwa na Mungu, I will reward you. Hallelujah. Men, guys, can we give ourselves time? Tumpe Mungu time afanye kazi yake. Mwaka huu ni mwaka wetu. Ama mlisahau the theme of our year, supernatural breakthrough. Na niliwaambia tutajenga, tutaingia kwa manyumba hatujajenga, tutadrive magari wengine wamenunua wanatuletea. Kama inafanyika kwangu, mtu ananunua gari ananipea mimi, je wewe? Na mimi ni pastor wako, itafanyika. Enda ujenge gate kwenu, enda jenga gate, hata kama ni ile ya 20,000, save Beth, jenga gate. Even if it will take 10 years, utabirie hiyo gate. I will enter in this gate driving myself. Hallelujah. Na ushike utumbo yako, utabirie uzao wako, na useme my generation will be great. Oh, hallelujah, hallelujah. My generation. I'm not saying that watu wa mjengo ni wabaya, but I'm saying